Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani. Mzozo mkubwa ambao unaendelea, vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina, lakini wakati huo huo kukiwa kuna mvutano mkubwa kati ya Israel pamoja na Iran. Tunakumbuka mataifa kadhaa yaliweza kuishtaki Israel katika mahakama ya ICC kuhusu uuaji ambao unaendelea katika ukanda wa Gaza, ikiwa idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika ukanda wa Gaza ni zaidi ya watu 34,000 na idadi kubwa ikiwa ni watoto na wanawake. Leo bunge la Marekani laitishia ICC kwa kulipiza kisasi kutokana na vibali vya kukamatwa kwa maafisa wa Israel. Wabunge wa Marekani wako katika harakati za kuandaa mswada unaolenga kujibu mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC iwapo itaamua kutoa hati za kukamatwa kwa maafisa wa ngazi za juu wa Israel ambao wanatuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza. Sheria hiyo inaandaliwa katika hatua za kulipiza kisasi ICC ili kuizuia kutoa hati za kukamatwa kwa maafisa wa Israel. Inaweza pia kujumuisha vikwazo dhidi ya maafisa fulani wa ICC kulingana na chombo cha habari cha Marekani Axios. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kwamba Marekani haiungi mkono uchunguzi wa ICC, akihoji uwezo wa mahakama hiyo. Hatuamini kwamba wana mamlaka, ni Jean Pierre akizungumza hivyo katika ikulu ya White House Marekani. Lakini pia Michael McCaul, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya kigeni, pia alitarajia kufunuliwa kwa mswada wa bunge unaoakisi pendekezo la seneta Tom Cotton la kuweka vikwazo kwa maafisa wa ICC ambao ni sehemu ya uchunguzi unaolenga Marekani na washirika wake. Mwakilishi Brad Sherman pia alisema kwamba Marekani inapaswa kufikiria kama tutaendelea kuwa mtia saini mkataba wa Roma, mkataba ulioanzisha ICC. Lazima tufikirie kuhusu kuzungumza na baadhi ya nchi ambazo zimeidhinisha mkataba kama zinataka kuunga mkono shirika, alisema hivyo. Lakini pia wabunge ambao wanaunga mkono Israel, Democratic mwakilishi Ritchie Torres na Seneta John Fetterman pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa vibali, wakitaka hatua kutoka kwa Congress na rais wa Marekani Bwana Joe Biden kuzizuia. Najua Congress itahakikisha matokeo kwa uamuzi huo wa kipuuzi, Sherman alisema katika chapisho kwenye jukwaa la media ya kijamii. Spika wa bunge la Marekani Mike Johnson amekosoa vibali vinavyowezekana kuwa ni vya fedheha na sio na sheria na kuonya kuhusu madhara makubwa kama hayatashughulikiwa. Ikiwa haitapingwa na utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden, ICC inaweza kuunda na kuchukua mamlaka ambayo haijawahi kushuhudiwa kutoa hati za kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa wa Marekani, wanadiplomasia wa Marekani na wanajeshi wa Marekani, Bwana Johnson amesema hivyo. Aliutaka utawala wa rais wa Marekani Bwana Joe Biden kudai mara moja na bila shaka kwamba ICC isimame na kutumia kila chombo kilichopo kuzuia shinikizo kama hilo. Mahakama ya ICC iliyoko The Hague, Uholanzi, kwa sasa inafanya uchunguzi kuhusu uhalifu wa kivita unaoripotiwa kufanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Imekuwa ikichunguza tuhuma za uhalifu wa kivita unaohusisha vikundi vya kijeshi vya Israel tangu mwaka 2014. Lakini pia wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameripotiwa kuomba kuingilia kati kwa Biden ili kuepusha utoaji wa hati za kukamatwa. Yaani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amerudi tena kwa Marekani kuomba msaada kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden ili kuingilia kati ICC wasiweze kupitisha sheria hiyo ya kukamatwa kwa viongozi wa ngazi za juu. Kama tulivyosema hadharani mara nyingi, ICC haina mamlaka katika hali hii na hatuungi mkono uchunguzi wake. Ni msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House ambaye ametoa maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea, na ni kutokana na simu ambayo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipiga kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden akiomba msaada huo.
Ingawa si Israel au Marekani ni wanachama wa ICC, maafisa wa Israel wanakabiliwa na hatari ya kukamatwa katika mataifa mengine kutokana na kukaribia kutolewa kwa hati. Baada ya kujiunga na ICC, mataifa mengi ya Ulaya yana wajibu wa kisheria kuwaweka kizuizini watu wanaolengwa na hati za kukamatwa za ICC. Israel ambayo kwa sasa inakabiliwa na uhalifu wa mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ imeua Wapalestina 34,438 tangu Oktoba mwaka jana ilipoendesha vita vya umwagaji damu kwenye ukanda wa Gaza, na zaidi ya Wapalestina wengine 77,643 wamejeruhiwa na karibu 8,400 wamekamatwa na wengine wamekwama chini ya vifusi. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza, lakini una nafasi pia ya kutuachia maoni na mtazamo wako kwa hiki ambacho kinaendelea katika ukanda wa Gaza, vita vikizidi kupamba moto, lakini pia Mashariki ya Kati ikizidi kuwa ni sehemu ambapo vita, umwagaji damu kila siku ukiendelea. Tuachie maoni yako na mtazamo wako, na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.